Kuna mwanamke ambaye aliletwa hospitalini na alikuwa mjamzito wiki 10 na alikuwa na maumivu ya kichwa, na yale maumivu yalikuwa yanajitokeza tu pindi wakati anaketi chini ama wakati anasimama, na vile vile alikuwa na kisunzi, na mwisho kabisa akawa anasikia sauti ambazo ziko chini kwa juu sana, na sauti za juu akawa anazisikia ziko chini. Vipimo vya malaria, typhoid na baadhi ya magonjwa mengine ambavyo alikuwa amefanya vilionyesha kuwa hakuwa na tatizo lolote, na hivyo basi akaambiwa aweze kufanya scan ya ubongo ili kuangalia ikiwa kulikuwa na tatizo. Matokeo yake yalionyesha kuwa hakuwa na tatizo lolote kwenye ubongo wake. Hivyo basi ikawa imebaki condition moja pekee yake ambayo ilikuwa inashukiwa labda iko nayo, na hiyo condition inaitwa spontaneous intracranial hypotension ambayo husababishwa na kushuka kwenye pressure ya ile liquid iliyo katika ubongo wako hadi kwenye uti wa mgongo ambao tunaita CSF. Kutokana na hilo, ilikuwa bora aanzishwe dawa ambayo inaitwa prednisolone. Cha kushangaza, baada ya kama nusu saa matatizo ya huu mwanamke aliweza kuisha ghafla, na ilhali alikuwa ameketi hospitalini kwa takriban wiki moja sasa, na baada ya wiki moja aliweza kuruhusiwa kuondoka hospitalini na akaweza kupata nafuu, na hadi mwishowe akaja akajifungua. Kwa hivyo ikiwa utakuwa uko mjamzito na uko na hizi dalili ambazo unaweza kuzisikia hapo awali, tafadhali tembelea hospitali na utaweza kupata nafuu ya haraka.